Built with aid of from China. And so after, I think the first phase of liberation was finished, then was converted. It's the first special economic zone built by government in the mid around 2000, steel or it's wood or it's plastic. It will determine the next factor, which is the machines. So the method, you look at the end product, what do they want, at what price? So you choose which method you're going to. And then what are the options to technology? At the end of the day, it's about economics. And once you decide the method, then the machine or the equipment they use. Because we're moving from an area of about 25 hectares to about 10,000 hectares. So, from an estate to what we'll have there as a city. With those words, sir, I would like to welcome you for your introductory remarks, and then we can. Ugeni wa leo tulionao ni wa Chuo cha Ulinzi cha Taifa, National Defence College, ambayo kiko Kunduchi, na tumepokea wanachuo na walimu wao kama 70 hivi kuja kuangalia viwanda. Sasa ni kwa wao vile vile kama viongozi katika tasnia ya ulinzi na usalama, kuja kuelewa tunapozungumzia dhana ya uchumi wa ujenzi wa viwanda ni nini, kwa sababu lazima waelewe wanalinda nini, kwa nini, kinaendelea nini. Kwa hiyo ni ziara ya mafunzo kuja kujionea hali halisi ya viwanda na kwamba tunafanya nini, tunatekeleza nini katika juhudi ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la ugeni wa leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.